Na mtazamaji, 80% ya wenyeji wa kaunti ya Busia haswa wanawake wanakabiliwa na msongo wa mawazo, huku dhuluma za kijinsia zikitajwa kuchangia pakubwa kwa ongezeko la visa hivyo. Mwanahabari wetu Robert Malala na undani wa taarifa hiyo.
Ni kauli yake mkurugenzi wa shirika la kutoa ushauri kwa waathiriwa msongo wa mawazo katika kaunti ya Busia la Fighting Depression and Stress, Roslyn Wandaki, ambaye ameelezea kuwa kaunti ya Busia inashuhudia visa vingi ikiwemo vifo vinavyotokana na msongo wa mawazo.
Sababu ya kuanzisha hii organization, niliona ni kama kuna watu wengi walikuwa wanapitia zile changamoto. Kulikuwa na mauaji ambayo yalikuwa yamekita mizizi, na tukaona tukianzisha shirika kama hili watu wengi wataweza kusaidika. Karibu 80% of people in Busia County wana undergo depression na hawajitokezi kuongea. Na ukiangalia sana wamama wengi ndio wanapitia changamoto.
Akiongea na kituo hiki wakati wa hamasisho kuathiriwa msongo wa mawazo uliofadhiliwa na shirika hilo katika mtaa wa Meru kwa eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, Wandaki ameelezea kwa visa vingi vinatokana na wenyeji haswa wanandoa kuzozana kila mara na kudhulumiana.
Wengi wao wana end up kujiua. Wengine wao wana end up kuua wale ambao wanafikiria ndio wanawafanyia, wanaingia katika msongo wa mawazo ama wanatumia hiyo kama defense mechanism. We encourage the power of speaking out kwa sababu ukiongea itakutoka kwa roho, ukiongea utapata usaidizi, na pia ukiongea utapata ya kwamba kuna mtu mwingine ako na shida kubwa kuliko ambayo uko nayo.
Kulingana na afisa kutoka kwa shirika la kupambana na dhuluma za kijinsia kaunti ya Busia CCGD Dorothy Mudanya, kuna umuhimu wa wenyeji wanaoathirika na visa hivyo kutafuta ushauri mapema ili kujiepusha na hali ya msongo wa mawazo.
Hizi dhulma za kijinsia kwa njia moja ama nyingine zinachangia msongo wa mawazo. Si ati ni kwamba kupigwa tu peke yake inaweza leta msongo wa mawazo. Hata hiyo assault ama abuse ile unapata unatusiwa kila wakati na inaweza leta hiyo msongo wa mawazo. Tunataka ku encourage wamama, si wamama pekee, hata wababa. Kuna hii psychological counseling that normally happens when this thing happens. Ukirepiwa ama ukiabusiwa ama ukitusiwa pia unaweza enda uripoti, alafu atakupatia counselor akuongeleshe, ndio sasa urudi sawa, urudi in your normal sense.
Bi Christine Auma na James Ratula ni baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Busia ambao wamekumbana na visa vya msongo wa mawazo japo wakapata ushauri kutoka kwa shirika hilo.
Nilikuwa napitia kukosa pesa na maisha ikawa mbaya kabisa. Kila kitu nikifanya sisongi, ni kama sipendwi. Nikajiuliza ni kwa nini, lakini jinsi alivyonifundisha nilikuja nikapata, nimekuwa sawa, nimelea watoto wangu. Hata mtoto wangu mkubwa alioleka na akapata changamoto, lakini alinisaidia sana.
Shirika hili imekuwa msaada kwetu sana, sisi haswa wana bodaboda, na hawa vijana wanaathirika sana na changamoto ya kimaisha. So mwisho wa siku utapata bodaboda anaporudi nyumbani, saa ingine kutekeleza hayo majukumu imemshinda, so utapata ya kwamba anaanza kusumbuka kimawazo.
Kwa upande wake, msimamizi wa gereza la Busia eneo la Korinda kitengo cha wanawake Bi Justina Mwang'ombe amefichua kwa 50% ya wafungwa hujikuta katika hali hiyo baada ya kutekeleza vitendo vinavyoambatana na msongo wa mawazo.
Of the total number of women ambao tuko nao pale gerezani, naweza sema over 50%. Wengine wameletwa kwa ajili ya manslaughter, yani waliua bila kukusudia. Wengine wameletwa kwa ajili labda walitesa watoto na mengi ukiwaona, hata wale walienda labda hata kuiba, wakaenda hata kupigana, hizo makosa za assault. Ukifuatilia unasikia, ukirudi nyuma walikuwa na a push from stress yenye walikuwa nayo.
Swala la msongo wa mawazo linazidi kuwa changamoto kubwa si kaunti ya Busia peke yake bali taifa la Kenya kwa jumla. Na sasa wito unatolewa kwa hisani kuweza kuingilia kati na kusaidia mashirika kama haya ambayo yanatoa uhamasisho kwa wenyeji ili kukabiliana na visa vya msongo wa mawazo. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na katika eneo bunge la Kabuchai hapo jana, mtazamaji, kulikuwa na zoezi ambapo